Wakazi wa Busia wameonekana kuunga mkono uamuzi wa mahakama dhidi ya uhalalishaji wa bangi, wakisema matumizi ya bangi yanachangia madhara ya kiafya, ongezeko la uhalifu na kupotosha vijana. Wakazi hao wametaka serikali kuendelea kudumisha marufuku dhidi ya dawa hiyo. Robert Malala anashuka na taarifa hii.
Mahakama Kuu nchini iliweza kupinga ombi la wanarasta nchini ya kwamba bangi iweze kuhalalishwa. Niko katika mji huu kukutana na wananchi wenyeji wa kaunti ya Busia watoe hisia zao. Je, maoni yao ni yapi?
Bangi ni mbaya sana. Bangi kwa watu wenye wamevuta bangi ukiwaangalia sio kitu mzuri. Mimi maoni yangu koti ibani tu kabisa. Ukiangalia watu wenye wanavuta bangi, staili yenye wanakaliamo sio kitu mzuri. Tena bangi inaweza fanya hata kichwa yako iruke.
Iendelee kupingwa kwa sababu sio chakula hiyo, ni dawa ya kuharibu. Ni dawa ya kuharibu. Imeharibu watoto wengi. Tuna watoto kwa majamii zetu wenye hata ukiangalia tuko nao, tuna madhara hayo.
Kupinga bangi hiyo mimi naunga koti mkono, kwa sababu bangi ni kitu mbaya. Bangi sio kitu mzuri. Nimeona mara mingi bangi imeharibu watoto, wamekuwa wazimu, watoto hawaeleweki, watoto wanapiga wazazi yao, wanajibu wazazi yao vibaya vile wanafikiria. Pengine umechukua pesa zako umesomesha mtoto, mtoto huyo ukishamsomesha, mtoto huyo anang'ang'ana na yote, anaanza kukupinga, anataka kukupiga. Mambo ya bangi, mimi napinga bangi, ni mbaya. Bangi sio kitu mzuri.
Sasa kwa jamii unapata mwingine amekunywa, amevuta bangi na ameenda kupigana, unapata mwingine amevuta bangi na ameenda kuiba, unapata mwingine amevuta bangi asikii lenye mtu mkubwa anamwambia.
Wanaunga mkono uamuzi wa mahakama ya kwamba bangi isihalalishwe nchini kwa kuwa bangi imeleta madhara mingi kwa jamii, haswa kuharibu vijana na kusababisha visa vingi vya uhalifu. Robert Malala, NTV Mashinani, kutoka Bunge la Mwananchi, kaunti ya Busia, kituo cha Taxi Park mjini Busia, kaunti ya Busia.